Sasa yule mlinzi akaanza kunitia bangi. Ah, hey, kumtoa kisimani. Oh, Kidawa, si umeenda wapi? Shaanza kujua wanaume.
Ehe.
Eh, nikamwambia baba, na mimi nakutoa kwa shosti yangu ambaye ni wewe.
Niambie. Ehe.
Kidogo
Sielewi.
Eh.
Fika teki hapo, usitumie nguvu nyingi.
Mashasahau kama hivi.
Akafanyaje tena jamaa?
Sasa nimekuja nacho hapa, ananiambia anataka kushona, afu mimi nishachelewa, nataka zangu kwa nyumbani. Kwa ananiambia akijia size hapa, akija kuta sijashona hapa, itakuwa ni vurugu. Kwa ndio maana kunipiga hawezi sema hapa atawaka.
Atakupigaje mimi nipo? Ah, discipline, si discipline, si heshima ile.
Kwa hiyo akiwaka hapa anakwambia, maana jamaa anaongea sana bila sijibu, wewe unaona nini?
Ah, acha uongo. Ah, kitu gani?
Uongo nakwambia ukweli. Wewe ngoja utamuona, atakuja muda si mrefu hapa.
Hii ni gumu kidogo kushona hiki.
Unajua? Kwa hiyo hapa napiga chapu chapu kiatu, na nacho akifika hapa asianza kusema sema sana, mwisho wa siku tukaanza kuvunjana heshima. Maana yule bwana anamjua.
Unaona hiki hapa tayari ushakimaliza.
Hicho chapu kishaisha hicho.
Hizi hapa unaviuza ama ni cha mteja hiki hapa?
Hicho anakwambia mteja likija hapo inakaribia wiki sasa.
Alikulipa hela?
Alinilipa kitaka asije.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Salama salama.
Sasa karibuni akina dada.
Karibuni.
Salama.
Asante.
Vipi hali?
Niambie ni wazima. Ah, mimi namshukuru Mungu.
Sasa fundi, kiatu cha hapa nakisubiria sasa hivi. Na hela yako ile hapa kwanza ishakunikazini sote nikubebea yangu.
Hicho ili tuvae kabisa hapa.
Ah.
Tukisubiri sasa hivi. Hivyo viatu vyako vinaomba kwanza uweke pembeni.
Ah, dada hata sijali. Unajua mambo yangu waga sibahatishi bahatishi mambo yangu ni yale ya chap chap yani.
Haya.
Alafu na hichi apitishe.
Ah, weke hapa bwana.
Hata msijali.
Anapitisha ni kazi yake.
Sasa mbona mmetaka hela ndogo?
Anapitisha.
Ah, basi wateja wangu msijali ndugu yangu.
Bado kupita huko kote tunaongea
Sikubali jamani hela.
Mungu unaona baba amekaa kwa chini chapu hapo.
stori za baba yangu. Sasa ndio nimekumbuka.
Nipe mama, nipe mama.
Shoga yangu namjua Chapuka.
Chapuka.
Eh, wewe naye umezidi sasa na ushamba. Kwamba mjui Chapuka kijana hivi mfupi mfupi. Apenda kuvaa katakundu shindo katakea hiyo.
Ah, nimempata.
Ila mimi mkundu.
Ehe. Yukoje tena bisho wetu wa mtaa?
Mtaalamu wangu.
Wewe naye umepitwa shoga yangu.
Eh.
Taarifa zimejaa mtaani.
Taarifa gani tena hizo?
Kiatu ni kigumu.
Kijana msafi, mzuri, lakini sasa changamoto yake mwanaume. Jogo hapandi mtungi shoga yangu.
Nini? Usi Hey! Halo.
Habari ndio hiyo sasa. Jogo hapandi mtungi, kutongoza mademu yeye, kuvuta kiatu yeye, kumbe huku chini.
Kidogo, subiri kwanza, subiri. Kumbe ovyo. Ndio nakwambia hivi, hamna sharubaro yoyote hapa mtaani.
Hebu subiria kwanza. Fundi, mimi nacho kiatu nashona masaa 24 seti.
Naam. Ah, ndo namalizia tu hapa chafu.
Ah, sisi tunaondoka zetu.
Tuende zetu tutarudi.
Basi mtapitia dakika 2 tunamalizia, mtapitia hapo.
Maka ole wako sasa tupita hapa tukutune.
Dakika 2 zishapita jamani.
Ah, damu tunanijua yeye mambo yangu wasibahatishi. Karibuni bwana.
Haya, bye. Haya.
Nimesema ukweli, wateja wengine wagomvi kweli.
Hivi unajua masuala kwa naongea hapa masuala ya ajabu. Unajua kuna mzungumzia nani? Simjui. Yupo kijana mmoja mtoto wa suruali moja. Ndio anamuongelea. Yaani kwamba hapa ni sijogo, hapa ni mtu. Unajua hapa ni mtu. Yaani unajua ile mtu maneno yao ukisikia unaweza kusikia kama neno la kawaida lakini ni
Ah, inaumiza hilo.
haya.
Lakini tunamwachia Mungu. Kwa jamaa naye inabidi atangaze hivyo hivyo.
Ila kwa hili mimi hapana. Kwa hili mimi namfikishia.
Ndio kumwambia. Ah, utajuana, mimi simfahamu. Lakini wamezidi hao nao, wanasema wenyewe hapo wanasema maneno mbele za watu kabisa.
Sasa vipi?
Oh, safi tu ndugu yangu.
Mzima.
Mimi mzima.
Bora nimekuona.
Mm.
Maana umekuwa unafanya nyumbani, alafu nikutafuta.
Karibu tukae basi.
Kwa nimekuona, ngoja nijue mambo.
Karibu tukae. Niambie ndugu yangu.
Ndio. Nashukuru.
Mm.
Ila bila kupoteza muda, sitaki kuzunguka sana.
Ndio.
Unajua leo nilikuwa pale ofisini, kuna shughuli sasa kiatu walikuja mabinti wawili, Kidawa na mwenzake.
Mm. Mm.
Sasa wakati wamekaa pale, wakanipa kiatu niko nashona, sasa kwa wamekaa pembeni.
Ah.
Walipokaa pembeni, wakawa kuna story wanaziongelea. Zile story zinakuhusu wewe, na kwa sababu nakufahamu, nasema ni vyema nikwambie. Story yenyewe ni Kidawa alikuwa anamhadisia mwenzake kwamba wewe hauna nguvu za kiume, ina maana jogoo hapandi mtungi.
Mimi.
Ndio. Nikashindwa kuelewa. Huyu kijana wangu hapa mtaani au kuna mwingine? Nikasema lazima nikutafute ili sasa nikufikishie.
Wamefika mbali unajua. Naona sema mimi sina nguvu za kiume.
Kufika mbali ni wewe ulivyojiweka. Kwa sababu wewe unaona kama dada zako ndio maana wenyewe anafika mbali. Sasa wewe cha kufanya inabidi ufanye kitu ambacho kitafanya wenyewe wasikudharau tena. Sasa wewe hapo jukumu lako utafanyaje ili wenyewe wasikudharau? Kwa sababu ukiwa na maana washa kuona madhaifu, wanajua madhaifu yako. Ndio maana nakwambia hayo maneno yote.
Naona wasichana huu mtaa wanataka kunijua sana.
Hayo ni juu yako. Mimi sina mwingi ya kuongea, nilikuwa nataka nikufikishie hilo. Acha nifike nyumbani.
Mimi bwana, mimi nashukuru. Na siku nyingine ukipata taarifa yoyote kuhusu mimi, wewe nifikishie tu.
Wala hata usijali.
Wewe hilo swala niachie mimi.
Ah, mimi nitajua cha kufanya.